Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Maelezo mapya yameweza kuibuka huku Rais mteule William Ruto akitakiwa kumlinda naibu mkuu wa ulinzi Francis Ogola baada ya washirika wake katika Kenya Kwanza kumtaka ajiuzulu. Ni siku chache tu baada ya ushindi wake William Ruto kuidhinishwa na mahakama ya juu zaidi na kuapishwa kwake kutafanyika siku ya kesho tarehe 13 Septemba. Wakenya wengi walidhani kwamba baada ya uamuzi wa mahakama ya juu vituko vya kisiasa vitakoma, ila sivyo. Kumekuwa na mvurutano mwingi wa kisiasa tangu uamuzi huo kufanyika. Baada ya washirika wa Ruto kutaka Francis Ogola afutwe wadhifa anaoshikilia kwa sasa, kiongozi wa chama cha Uhuru na Haki Justus Juma amefahamisha kuwa si vyema kushinikiza kujiuzulu kwa mkuu wa majeshi, akimtaka Rais mteule William Ruto kumlinda kutokana na mashambulizi ya kisiasa. Timu hiyo imefahamisha kuwa mashambulizi dhidi ya Bwana Ogola ni mashambulizi ya wanajeshi na kazi yake kumzuia kupanda kutoka safu ya makamu mkuu wa ulinzi hadi mkuu wa jeshi. Nikirejelea maneno yake, Freedom Party and Justice Leader Dr. Justus Juma alisema hivi: We are saddened by the resignation calls on General Francis Ogola. It is appalling that some MPs allied to Kenya Kwanza have called for his resignation, insinuating that he was used to influencing the presidential election. Miongoni mwa washirika wa rais mteule William Ruto ambao walikuwa wamemvamia Bwana Francis Ogola ni msemaji wa Hustler Nation Dennis Itumbi ambaye alitekeleza jukumu muhimu wakati wa kampeni za naibu rais William Ruto. Dennis Itumbi alisema kwamba Bwana Ogola anafaa kushughulikiwa kwa kujaribu kuingilia matakwa ya wananchi wakati wa kura za urais kujumuishwa kwenye Bomas of Kenya. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.